Mjomba, naona umekuja leo asubuhi asubuhi, mambo mazuri nini?
Mambo mazuri, lazima mazuri tu kwa mjomba, atapambana vyovyote katika hali yoyote, mambo atakaa sawa.
Nakujua, najua.
Nimekuja dada yangu kasema, ngoja nisogee tubadilishane mawazo, tujue kinachoendelea, tujipange vipi. Na mimi lile wazo niliwazia kwa uharaka, lakini baadaye nikakaa nikasema ule mjomba yetu tumehangaika naye toka utoto, pilika za hapa na pale, utundu utundu kama unavyojua.
Najua sana.
Nikasema ngoja niliwazie kwa upana dada yangu, kaliwaza, nikawaza, nikasema hapana, inabidi nijipange kivingine kwa upana zaidi. Hii ni shughuli, ni heshima kwenye familia yetu, wanaotujua na wasiotujua, wapita njia. Jambo inabidi lifanyike. Kasema nikuulize dadangu, labda sio umefikia wapi kwa baadhi ya ndugu akina shangazi, mjomba, wanasemaje wengine?
Kinachoendelea hapa bwana, mimi kama mimi si mzazi.
Sasa
Nina laki hii na laki moja. Nimejichanga, nimepata laki moja. Sasa na kusikilizeni nyinyi wajomba.
si wajomba tumejipanga na bado tunazidi kujipanga, imani kwamba kubwa jambo litimie. Na vipi kuhusu labda michango, watu wengine mwitikio wao?
Michango mpaka sasa, michango bado hawajaleta. Kila mtu katoa ahadi, lakini hela sijaiona. Mimi nilikuwa nayo ndio hiyo laki ambayo mimi mzazi nimejichanga.
Sasa sawa wajomba, tuko pale pale, mpango bado uko pale pale na wazo dadangu.
Nasubiri nyinyi wajomba tu.
Ila kwa nini tusifanyie jambo fulani? Mimi naamini ile shughuli itakaa sawa.
Jambo gani?
Kwa nini tusibetie dadangu? Hiyo laki tu tunatia laki tunapata milioni 10. Shughuli imekwisha.
Yaani kutoka kote huko ulikotoka umekuja hapa nikwambie kiasi nilichokuwa nacho, wewe tena utuchukue hii hela unikabetie. Kweli?
Nisikize kwa makini dadangu. Hilo jambo nakwambia mimi na uhakika nalo.
Kwa hilo hujanishawishi bado, kwa sababu wewe hapo ulipo ndugu yangu sio kama mtu baki.
Ndio.
Tangu ulivyoanza kubeti mpaka leo sioni mabadiliko ya aina yoyote. Na kuwa unakuwa hivyo hivyo. Kama ingekuwa kubeti kuna faida, saizi wewe ungekuwa maisha yako yashabadilika.
Dadangu, sikia dadangu, nimefanya mengi, nimefanya mengi. Mimi mara mwisho kuomba na shida 10,000 lini? Dada, nimefanya mengi na mengi yamejificha. Kuna siku nitakushangaza mwenyewe na mimi utashangaa.
Hapana.
Utaamini nilichokifanya kaka yako.
Hapana, kwa hilo mwenzangu hujanishawishi kabisa.
Dadangu, ile jambo lifikirie mara mbili tatu. Ile jambo sio kwamba ni masiara, ina maana dada yangu mpaka nimetoka safari mbali, ina maana nimekuja kwa swala mjomba. Siwezi kupeleka katika kitu ambacho sio. Ina maana kwamba nafanya kitu ambacho dadangu nakuelekeza hichi, fanya hichi, naamini kwamba ile jambo litakuwa na manufaa kwetu.
Kwa hilo itakuwa haiwezekani.
Yaani ni jambo la kuelewa dadangu. Ile jambo katika kutengeneza mzunguko ukapata, ukaweka laki, ukapata hata milioni 10, jambo likawa limeisha, jambo likawa kubwa.
Sijaona faida ya kubeti, ningeiona kwako kwanza.
Faida ipo dadangu. Faida ipo.
Hapo hujanishawishi bado.
Ipo, ipo dadangu.
Hii hela yenyewe mimi naiona ndogo.
Hilo jambo nakuomba nikupe nafasi ulifikirie mara mbili tatu. Lakini fanya hilo jambo. Naamini kwamba hilo jambo litakuwa vizuri na utakuwa huna shaka hata kidogo.
Kwa hilo sio. Kama ndio umekuja la asubuhi hii kuja kuniambia habari hizo.
Dadangu utanikumbuka. Hilo jambo nalokuambia na wakanalo, sio kama kitu unafanya mara ya kwanza. Ni kitu ambacho nakuwa nacho.
Hapo nimechemka basi. Sema ukweli hujanishawishi.
Sawa dadangu, ngoja nikupe muda.
Kwa kutoa hela yangu nifanye mambo ya kubeti. Kwa kweli.
Ah, mjomba.
Mjomba.
Ah, anko.
Shikamoo.
Maana hujambo?
Jambo za huko.
Ah, kwema kabisa.
Karibu.
Wadogo zako wakusalimia, wamekumisi pia.
Haya, mimi nashukuru.
Bana tupo tunajiandaa, bado harakati ziko pale pale mjomba, tegemea kitu kikubwa. Shughuli iko pale pale. Mjomba, sio na wasiwasi, sisi ndo wajomba zako, sisi ni wazao hapa, sio kuja na magari ya mzigo mjini. Sio, unanielewa mjomba wangu? Kwa kila jambo liko, usiwe na pressure, usiwaze chochote, changamoto, kila kitu kitakaa sawa.
Nimekuelewa.
Ndio maana nikaja akasema niongee na dada yangu, mambo mengine atakaa sawa mjomba wangu. Mjomba, shughuli tunayo na tunatambaa.
Nayo.
Mimi ndo mjomba wako. Nitasimama kivyovyote.
Haya mjomba, nimefurahi kusikia hivyo.
Ah, nashukuru dadangu. Nikutakie siku njema, lakini jambo tufikirie mara mbili tatu.
Haya, tutaonana. Haya.
Mjomba.
Haina shida.
Haya mjomba, karibu.
Ah, sasa ngazi tuendelee na haya.
Wasalimie nyumbani huko.
Haya shogangu, niambie.
Na kukwambia mwanangu, mpaka usahau na laki yangu ile ile ndo mchanga. Mzazi kama mzazi. Mjomba wako kaja hapa lakini asema bado hajafanikiwa.
Mama usiniambie. Usiniambie.
Nimevurugwa mwanangu.
Kwa ina maana mama Mashabani mwempelekea hela juzi tu hajaleta hela mpaka sasa hizi.
Oh, kutoa sikupata mwanangu. Kutoa sikupata, kupata majaliwa. Shilingi 10, si yeye, si wajina wako shangazi wako, shangazi yako Mwajuma, wala sijui mama nani, wote ndio hapa.
Niliwachangia hawajaleta hata shilingi 10. Mpaka usawa huu. Na shughuli ndio hiyo hapo usoni.
Mama, mimi nafanyeje sasa? Nafanyeje?
Wewe acha tu.
Mimi nina wazo shoga yangu. Wazo la kwanza, nataka nipitie nyumba hadi nyumba tulizowapa hela zetu.
Wewe utakuwa mtihani. Wewe ungewaacha tu kama walivyo. Sababu shughuli kila siku zipo. Litawafika na wao la kwao.
Kwa hiyo hizo hela uzotoa usamehe.
Ah, waache tu, Mungu mwenyewe ndo atakayejua. Usifanye hivyo mwanangu, wewe bi harusi, utakiwi kuwa na skendo kama hizo. Si tutafute tu jambo la kufanya hapa tujue tunafanyaje.
Haya, wazo langu la pili. Wazo langu la pili sasa. Tuuze hii nyumba shoga yangu.
Ah? Tuuze nyumba? Mwajuma wewe tena leo nataka kumtolea mpya. Yaani tuuze nyumba sisi tutakwenda kukaa wapi? Mji huu majumba ya kupanga tutaweza mwanangu? Kodi zilivyokuwa zimepanda sasa hivi. Una wazimu au una kichaa? Kwa sababu ya hiyo shughuli yako tu tuuze nyumba. Ah, kwa hapo sio.
Mama, hii nyumba kubwa tutauza afu tunaenda kupanga chumba na sebule.
Yaani mimi niache
Tunalipa kodi mwaka mzima.
Yaani mimi niache kupokea vikodi vyangu mwenyewe vinanisaidia kwenye nyumba ya marehemu mume wangu, nichukue nyumba niuze kwa ajili ya shughuli. Hata watu wote hapa mtaani wataona mimi nimepungua akili. Eh? Mwanangu, kweli? Mbona wazo lako silielewi mie?
Sasa mama, mimi nafanyeje? Basi sikiliza. Katika mgao wangu ule wa marehemu baba ule, basi nigie mimi cha kwangu mapema hii.
Yaani hayo mawazo yako yote unayonipa mimi sijaelewa bado, hayajaniingia akilini. Ni kitu ambacho hakiwezekani Mwajuma. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tena hakiwezekani hata kidogo.
Mimi najua mama, toka mwanzo ulikuwa unapinga sana mapenzi yangu.
Ah, ndio ililobakisha hilo. Sasa mimi hapa na wazo labda mimi mwenyewe nasema tufanye hivi. Nikachukue mkopo benki, tukachukue hati hii tukaiweke kule. Nikachukue mkopo benki, tutarejesha taratibu taratibu. Na wewe kwa mumeo huko utakuwa unanisaidia saidia, na mimi biashara zangu hapa tutakuwa tunalipa mdogo mdogo. Hilo unalionaje mwanangu?
Ehe, sasa hapo ndo umeongea.
Eh?
Yaani shogangu hapo umeongea.
Mimi naona bora hivyo.
Sasa nimeanza kupata amani.
Maana mimi nimekaa nimefikiri nikasema kuuza hapana. Tunapata shida kwenye majumba ya watu mwanangu. Majumba sasa hivi yana matatizo, yana mitihani kibao.
Tuachane na hayo. Ehe, tunaanzia wapi?
Kuanzia wapi kivipi sasa?
Silo swala la kwenda kupeleka benki huko.
Mimi sinachukua hati tunakwenda kule, mimi si ndo mwenye nyumba.
Wa lini sasa?
Hilo jambo litafanyika hata kesho. Leo tu kwa sababu muda mbaya. Kesho asubuhi tunatinga pale benki mimi na wewe. Na hati yetu mkononi.
Mama, tufanye hivi.
Usiwe na wasiwasi kwa jambo litakwenda sawa sawa kama lilivyopangwa.
Ila nikwambie majirani zako siwaachi. Yaani sitawaacha.
Au tena watapata na hao mitihani, watapata tu shughuli siku nyingine, unafikiri mimi wataniona?
Hizo habari za mitihani unaziongea wewe, mimi kuhusu hili, yani hili aliishi.
Hawanioni. Kina mama Juma kuni nani kuni yaani wameniangusha kweli kweli.
Haya shoga yangu. Kwa hiyo hapa kwa mwenyekiti, kwa mjumbe na makaratasi.
Haya, hamna shida. Tutakwenda asubuhi, hizo kazi yetu tutaifanya asubuhi mwanangu. Wala usio na wasiwasi.
Shoga yangu nakuaminia shoga yangu. Ulitupi.
Mie tena shughuli ya mwanangu iharibike.
Nataka nichanganyikiwe sasa hivi.
Wala iharibiki shoga yangu.
Mama, mimi kwa kweli nachoka. Tunafanyaje sasa?
Unachoka nini tena mwanangu?
Watu wenyewe hata kuchanga wachangi jamani. Mimi mara
Mimi nakwambia wachange wasichange, shughuli itafanyika tu. Hivyo unajua unanisikia mimi? Umenisahau eh? Ondoa wasiwasi, shughuli itafanyika, jambo litakuwa kama lilivyopangwa. Na sifanyii pale nyumbani. Nafanyia kwa nani? Kwa mjomba wako, na watu watajia kibao. Nishaalika watu kibao pambe yangu. Na watu kibao na watakuwepo.
afadhali mama, maana mimi hata sielewi.
Ah, wewe unachezea mie.
Sielewi kwa kweli.
Mimi mambo yangu mazito.
Twende.
Naona umenisahau wewe. Shughuli ya nani kaka yako si uliona siku zile?
Bwana Maana niko hata sielewi.
Matusi yangu. Wewe unanichezea mie nini?
Ninakutegemea shoga yangu na kuaminia mie wewe. Ai.
Lazima uniamini, mama yako pambe mie. Mama wa mjini.
Leo sipati picha.
Salamu alaykum jamani. Bwana wakina mama tutulie huko na wamama wa ndani huku tunaomba utulivu kidogo kwa bi harusi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Bwana, wakati na muda umewadia, ndio huu. Huyu bwana tumpe mke wake, si ndivyo eh? Kwa sababu Mtume anasema nikahu sunnati faman raghaba an sunni falaysa minni. Kuoa ni katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeyote ambaye hataki kuoa basi Mtume Muhammad siku ya kiyama amemkataa. Kwa hiyo uzuri wa mambo, bwana huyu kashafika, bibia yupo ndani, na bwana huyu mahari sijui kama kamaliza au vipi mshenga wake, mambo tuweke sawa hayo, tukidiskasi hapa tutajua tunafanyaje. Lakini hatuwezi kumpa mke huyu bwana mpaka kwanza tupate idhini kutoka ndani huko kwa binti anayeolewa. Kwa hiyo shahidi, tutaongozana mimi na wewe kwenda kupata ruksa ama idhini na mwenye kuolewa kwanza, ili tukija hapa tunafungisha jambo hili, bwana anachukua mke wake huyu wakatengeneza familia. Maana huyu bwana hapa akili shama sasa, hawezi tena kusikiza la mtu, akili yake inawaza nyumbani kwa mke wake. Sasa shahidi hapa tutaongozana mimi na wewe kuingia ndani kwa bi harusi tukapata idhini na mwenye kuolewa. Tukija hapa tunafanya majambo basi tunaondoka inshallah. Au unalionaje? Na wazo wangu ni sahihi eh? Basi inshallah tuongozane basi tukapate idhini hapo ya mwenye kuolewa, alafu tutarejea. Mashallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala.
Naam. Binti ndio huyo. Naam. Nani anaitwa huyo? Mwajuma. Ana Mwajuma, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tupo nje hapo na bwana harusi ambaye ni Sheikh Mnubi na tumekuja kuchukua idhini yako. Sasa nitakuuliza maswali machache, ukiweza kunijibu tupate idhini yako kama unaolewa. Mwajuma binti Abdallah, Umekubali kuolewa na Mnubi kwa mahari mliyokubaliana?
Wabeka. Ndiyo, nimekubali.
Mwajuma binti Abdallah, umekubali kuolewa na bwana Mnubi kwa mahari mliyokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Mwajuma binti Abdallah, umekubali kuolewa na Mnubi kwa mahari mliyokubaliana?
Wabeka. Ndiyo, nimekubali.
Wanasema hayawi. Wanasema hayawi. Kaolewa kuolewa. Wambea wameshushuka. Ili washuka shu. Mbona kaolewa? Anasema haolewi. Mbona kaolewa? Mbona kaolewa? Anasema haolewi. Mbona kaolewa? Mbona kaolewa? Mbona kaolewa? Mbona kaolewa? Mbona kaolewa? Anasema mpati.
Mbona kampata?
Mbona kampata? Oya we.
Mbona kampata?
Oya we.
Mbona kampata?
Wenye husta. Sheri.
Wakome.
Ayo.
Wakome.
Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa ndani bwana huko tushapata idhini ya mwenye kuolewa, kwa sababu majambo ya mahali kila kitu bwana kakamilisha. Kwa kilichobakia hapa, huyu bwana wali wa biharusi amkabidhi mke wake, tusipoteze muda.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Sasa huyu bwana angekaa hapa ili kusudi wapeane mikono, inshallah tu jambo lipite.
Naam, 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 naam. Inshallah.
Sasa naam, asalamu alaykum. Sasa
Wa alaikum salam.
bwana harusi utampa mkono bwana kusudi tuweze kufanikisha jambo kurahisisha tukae tuandike kidogo hapa kwa ushahidi ili kusudi mambo yakae sawa.
Hamna neno bwana. Wewe hili jambo tumekuachia wewe
Sawa, kae sawa. Mambo haya yasichelewe chelewe mashehe, eh? Bwana huyu abidi akapate utulivu usiku. Au mnaonaje wazee wangu?
kabisa.
Mke wake. Sasa mashahidi ndio Bwana mpatie mkono. Shekhe. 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 Tuko pamoja hapa?
Tuko
Naam. Patie mkono shekhe.
Samahani, naomba mara moja niende msalani. Naomba niende msalani.
Anataka kwenda msalani kidogo. Basi hebu fanya haraka haraka urudi hapa kumalizia jambo. Sasa bwana, maandalizi yote huku kwa kina mama yako tayari. Masuala ya wali, mambo mazuri kabisa. Maana kuna msemo mmoja wa Kiarabu unasema ule kullu siniyatu wahidu wala tazidu nasu ila sinia. Kila sinia leo itakuwa mtu huyo mmoja. Kwa hiyo hilo jambo zuri kabisa hilo.
Shehe bwana, shehe bwana.
Jambo zuri kabisa.
Ndugu zangu, nimeenda kumwangalia ndugu yangu Mnubi chooni hayupo, na mpaka sasa hivi mimi anachanganya akili.
Sasa leo atakuwa
Sijui hata alipoenda.
Jamani, tena?
Shakuwa mtihani nusu saa zima sasa. Kwenda kukojoa hayupo. Chooni umemwangalia?
Hayupo shehe.
Nini shida hii?
Yaani kanichanganya kweli.
Hebu sikilize. Hebu enda kapata taarifa kwa nani? Kana wana. Ngoja niende kaote taarifa. Muuni huu? Hapana. Vuruga kabisa.
Olewi, mbona kaolewa?
Mama, mama, mama. Mama, mama. Mwajuma.
Nini?
Mnubi nusu saa sasa ameondoka. Hajarudi.
Kaondoka?
Naomba kwenda kujisaidia, hajarudi. Mpaka sasa hivi atakuwa anakimbia huyu. Atakuwa anakimbia. Atakuwa anakimbia mimi naambia mama atakuwa anakimbia. Kimbia huyu. Mkimbizeni na atakimbia huyu. Atakuwa anakimbia. Lakini mtafute atakimbia huyu. Kimbia. Mama atakimbia huyu.
Mwajuma, sikiliza Mwajuma.
Kienyeji, si unaona mambo yenyewe.
Ay, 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 oh, ay. Penzi lojenga na kungoja siku ya ndoa ijetimia, leo penzi linapotea kirahisi rahisi. Challenge nilizompa zinanirudia, sijui wapi nitaficha yangu sura. Oh, manusura jamani mimi.